Wanajeshi 4 wa Israel wameuawa kaskazini mwa ukanda wa Gaza, jeshi lilisema hii leo Jumanne, wakati vikosi vya jeshi vikiendelea na mashambulizi makali katika eneo hilo lililozingirwa. Wanajeshi hao walikuwa katika mapigano kaskazini mwa Gaza bila kuweka mazingira ya tahadhari kubwa. Jeshi limesema pia afisa mmoja pia alijeruhiwa vibaya katika mapigano hayo. Kwa mujibu wa takwimu za kijeshi, wanajeshi wasiopungua 776 wameuawa na karibu 5,100 wengine waliojeruhiwa tangu kuanza kwa mzozo wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani nchini Israel Yair Lapid alisema Jumatatu kuwa wanajeshi 890 wameuawa na wengine 11,000 wamejeruhiwa tangu mwaka jana, akionya kuwa majeruhi wa kijeshi wataendelea kuongezeka huku kukiwa na mashambulizi makali ya Israel huko Gaza na Lebanon. Jeshi la Israel limeendelea na mashambulizi makali kaskazini mwa Gaza tangu Oktoba 5 ili kudaiwa kuwazuia Hamas kujipanga upya huku kukiwa na mzingiro wa kukosa hewa katika eneo hilo. Wapalestina hata hivyo wanashutumu Israel kwa kutaka kuteka eneo hilo na kuwahamisha wakazi wake kwa nguvu. Zaidi ya watu 1,000 wameuawa kaskazini mwa Gaza tangu kuanza kwa mashambulizi hayo, kwa mujibu wa huduma ya ulinzi wa raia wa Palestina. Mashambulizi hayo yalikuwa tukio la hivi punde zaidi katika vita vya kikatili vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza tangu shambulio la Hamas mwaka jana, licha ya azimio la Baraza la Umoja la Usalama wa Umoja wa Mataifa kutaka kusitishwa kwa mapigano mara moja. Zaidi ya watu 43,000 wameuawa tangu wakati huo, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na zaidi ya wengine 100,000 wamejeruhiwa kwa mujibu wa mamlaka za afya za eneo hilo. Wakati mzozo huo ulipoenea hadi Lebanon na Israel ilianzisha mashambulizi mabaya kote nchini. Zaidi ya watu 2700 wameuawa na wengine zaidi ya 12,000 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel tangu mwaka jana, kulingana na mamlaka ya afya ya Lebanon. Israel ilipanua mzozo huo kwa kuanzisha shambulio la ardhini mnamo Oktoba mosi kusini mwa Lebanon.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Aha. Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.